Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kwa hiyo haiba zetu, ndoa ni moja, lakini haiba zinapaswa ziwe katika muundo huo, ili mume ajazilizie pale ambako mke hana, ili mke ajazilizie pale ambako mume hana, kwenye masuala ya haiba. Kwa hiyo kuna hatari sana, narudia tena, kuna hatari sana pale ambako wanandoa wataoana wanandoa wenye haiba moja. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 8 imezungumza mambo mengi sana ya msingi kuhusu upendo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba na liayo na shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu wote, mwili wangu ungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Hapo anaanza kutoa sifa sasa za upendo. Upendo uvumilia, upendo ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabadilika. Zikiwepo lugha zitakoma, zikiwepo maarifa yatabadilika. Upendo una sifa nyingi. Kwa hiyo tunasema ukiimarisha upendo, upendo ni roho inayojengwa kwa sifa hizi zilizotajwa kwenye andiko hilo. Kwa hiyo tunasema msingi wa upendo ni kujitolea kwa mwenzi wako. Msingi wa upendo ni kujitoa au kujitolea kwa mwenzi wako. Upendo hujengeka na kukua kutoka hatua moja kwenda nyingine, kama wahusika watajitoa au watajitolea na kuwa na misimamo. Upendo maana yake ya asili, the meaning of love ni kujitolea. Maana ya asili kabisa ya neno upendo, upendo ni kujitolea. So when you say I love, narudia tena, maana ya asili ya upendo ni kujitolea. So when you say I love, it means I give. I love you, I give you. Kusema nakupenda, maana nakupa. Ukiona mtu anasema anakupenda, lakini ikifika wakati wa kukupa, wa kutoa kitu hatoi, there's no love. Hamna upendo. Upendo wowote ule, we wa kumpenda Mungu, we wa kumpenda shetani, wa kumpenda mwenzi wako, sifa kubwa ya upendo sio maneno. Give. Giving. Mimi kama nataka kujua ninyi mnanipenda, wewe unanipenda, naangalia kiwango cha kutoa. Muda wako, rasilimali zako. Yohana 3:16, andiko la Sunday School. Biblia inasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata basi. Umemaliza kesi. No giving, no love. No giving, no love. Huwezi kumpenda Mungu bila kutoa. Huwezi kumpenda mkeo bila kutoa. Huwezi kumpenda mumeo bila kutoa. Huwezi kumpenda shetani bila kutoa. Huwezi. Na shetani mwenyewe anakuambia mimi sipendeki kama hutaki kutoa.
Ukitaka mimi na wewe shetani tufanye kazi vizuri, tuelewane, kubali kutoa kwanza. Sharti la kwanza la shetani anaotaka kwa mwanadamu awe tayari kujitoa, kujitolea kwake. Ndio utajenga urafiki na shetani. Shetani akubali kuwa na mahusiano na mtu yeyote ambaye hayuko tayari kujitoa kwa shetani. Akubali. Hakuna mganga yeyote atakaye kwenda kukutibia kwa uganga wake, ukaenda tu ukamweleza shida zako afu akakutibu akamwambia ondoka. Hamna mganga huyo. Mganga yeyote, ili dawa ifanye kazi inaambatana na kutoa. Kaite jogoo, kaite mbuzi, kaite nini, kaite nini ya ubani, kaite nini, utoe. Hata kikombe cha babu ilikuwa sio bure. Si mlienda Samunge? Wale mlienda Samunge kule Loliondo, mlikunywa bure? Mlikunywa bure? Mkono lazima uachie jelo, ndio babu anamimina kikombe. Hakuna upendo wowote ambao utaenda bila kutoa. Kwa hiyo tafsiri ya asili ya upendo ni kujitolea. Sasa leo nataka nimalizie kwa kipengele cha muhimu sana ambacho kiko mbele hapa. Hatua tatu. Hatua tatu za mabadiliko ya upendo na mahusiano kwa wanandoa. Nidhani ningeenda mpaka tuchezechezee tabia za maaibaiba kule. Leo nitaka nimalizane na sanguine kabisa mpaka mwisho, lakini time ndio ishanitupa mkono mpaka hapo. Kwa tutamalizia hatua tatu. Na hizi hatua tatu haziko kwenye kitabu. Kwa hiyo hata kama hujapata kitabu usiseme zikija si nitazisoma. Haziko. Ziko kwenye kitabu cha mwalimu tu. Kwa hiyo hizi ni za kuandika hizi. Hatua tatu za upendo na mahusiano kwa wanandoa. Namba 1. Mwaka wa kwanza wa ndoa. The first 1 year. Mwaka wa kwanza wa ndoa unaitwa wandering season. Wandering season. Tunasemaje hiyo kwa Kiswahili? Nehemia mtafsiri. Wandering season hiyo tunasemaje? Ni kipindi cha kutangatanga. Anasema ndo tafsiri yake. Kwa hiyo mtu yote akioa, wewe si counselor anakufundisha sio kuwa counselor. Kuwa counselor, mshauri. Kijana yote akioa, mwanandoa yote akioa, hatua ya kwanza watakayopitia za mahusiano yao na katika upendo wao ni mwaka mmoja wa ndoa. Kwa nataka uone ndani ya mwaka mmoja wa ndoa kuna kuaga na nini au nini kinachotegemewa ndani ya mwaka mmoja wa ndoa. Inaitwa the wandering season, kipindi cha kutangatanga. Chini ya hiyo namba 1, jambo la kwanza, swali lako kubwa kimoyomoyo, who is really this person? Huyu ni nani hasa? Wanandoa wakioana tu ndani ya mwaka mmoja wana swali kubwa ambalo mume hamuulizi mke wala mke hamuulizi mume, lakini ni swali ambalo linamsumbua kule ndani. Who is really this person? Huyu ni nani hasa? Ndio namjua Peter MITIMINGI, ndio ndo mume wangu, lakini yeye ni nani hasa? Who is this person? Wewe ni nani? Mtu akikuuliza wewe ni nani, be very careful. Kwa sababu unaweza kwenda kwenye interview ukaulizwa hilo swali, tuambie wewe ni nani. Sasa walio wengi wanasema mimi naitwa Peter MITIMINGI, natokea Mbezi. Huyo sio wewe. Huyo sio wewe. Ukiambiwa wewe ni nani, mtu anataka kujua character. Character, anataka, akisema character maana yake anataka kumjua yule mtu wa ndani.
Ukisema mimi ni Peter Mitimingi, unatuonyesha picha ya nje, kitambulisho chako. Kwa nje ndo unajulikana fulani, unakaa Mbezi. Hiyo ni outward. Lakini mtu mwenyewe ni yule yuko ndani, ambaye huwa anaongea bila sauti. Kwa sababu huyu wa nje anatumiwa tu kuelezea kile ambacho yule wa ndani anaongea. Unaweza ukakaa hapo ukaongea, ukafanya mipango, ukabadilisha, ukapiga hata kelele, ukashangilia, na mtu nje asisikii chochote, kwa sababu muhusika mwenyewe ndo anaongea ndani, bila huu mwili wa nje, bila hii body. So who are you? We ni nani? Ni yule wa ndani. We are talking of the character. Character. Nani wewe? Kwa hiyo unapooana na mtu, swali la kwanza la mwenzi wako anajaribu kutafuta kujua who is this. Na hata kwambia wewe umjibu, yeye anatafuta majibu mwenyewe kutoka kwenye character zako, kutoka kwenye tabia zako. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, chini bado niko kwenye namba 1. Bado niko kwenye wandering season, kipindi cha kuwatangatanga. Swali la pili, do I trust you? Do I trust you? Hii ni mwaka mmoja wa ndoa. Maswali yanayofanyika ndani ya mwaka mmoja. Wewe ni mtu naweza nikakuamini? Ni mtu unayeaminika? Ndio nikujua kama mchumba, ndio tumeshaoana, ndio ni mume wangu, ndio ni mke wangu, lakini mbona kama ueleweki eleweki? Jana ulisema hivi, leo umesema hivi. Juzi ulifanya hivi, leo umefanya hivi. Can I trust you? Hakuulizi kwa nje, lakini maswali ya ndani yanayotafuta character yanajibiwa na character ya mtu. Naweza kukuamini? Can I trust you? Na jambo la tatu, chini namba 1, am I going to make it with you? Je, ninaweza kumaliza kweli hii safari ya ndoa na wewe? Mbona kama naanza kuona uzito mapema, kabla ya mwaka tu. Kama kuna uzito katika ndoa utaujua within a year. Utaanza kuona hapa amna, hapa sina mume. Very beginning, yani sio vitu kwamba mpaka ukae sana. Character utaanza kuiona tu mwanzoni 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 mwa ndoa. Na tena ukiwa careful enough utaiona hata kabla ya ndoa. Utaiona tu kwenye uchumba. Sababu kule kwenye vijana huwa nawafundisha, nawaambia kanuni za saikolojia zinasema uchumba ni kivuli cha ndoa. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Chochote unachokiona kwenye uchumba umeona kivuli, hujaona picha yenyewe. Hicho hicho ulichokiona kwenye uchumba kitatokea hivyo hivyo kwa rangi kamili. Njoo. Huyu bwana akisimama hapa, kwa mfano kama yuko juani, tutaona kivuli chake. Utaona tu kivuli cha kipande cha mtu. Lakini hii rangi hii hautaiona kwenye kivuli. Kwamba kuna njano, kuna blue, sijui kuna nini, kuna suruali ni ya kaki, kwenye kivuli haitakuonyesha. Ila itakuonyesha structure ya mtu alivyo kwenye kivuli. Hiyo ni uchumba. Ukiingia kwenye ndoa utaona mpaka hii yellow ambayo kwenye kivuli ilikuwa haionekani, mpaka hizi kalakala zote utaziona zote. Ndio maana huwa tunawashauri vijana, asante. Ukiingia kwenye uchumba ukagundua dosari fulani kwa mchumba wako ambayo ni serious, never think he will change. Usijidanganye kwamba huyu nikimuoa tu huyu nitambadilisha huyu, hapa nitamchonga, nitamweka na kwambia atabadilika. No, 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 usijidanganye. Usijidanganye. Ukishagundua madhaifu serious kwenye uchumba, kimbia mapema, kwa sababu kwenye ndoa hayatakuwa madogo vile ulivyoyaona, yatakuwa makubwa, kwa sababu kule ulikuwa unaona kivuli, Huku unaona uhalisia. Kwa hiyo kama katika uchumba, juzi nilikuwa nafanya kazi na binti mmoja ananiambia mchumba wa kwanza amemwacha akampata wa pili. Mimi na bahati mbaya wachumba wote, yani hamna mchumba anaye taka kunitunza. Wote najilipia kodi mwenyewe, nahangaika mwenyewe, na mimi na wao namtunza mpaka mchumba wangu. Mimi ni msichana lakini hela ya kula ya mvulana ni mimi natoa. Nikaambia sasa ukiolewa unategemea nini? Nikiolewa atakuwa responsible. Lini? How? Huu mzigo wako. Ukikubali kuingia kwenye ndoa, wewe ndio utajitunza, utatunza watoto, utasomesha watoto, utatunza na ndugu zake, na wote watakao kuja kuishi na ninyi ni wewe ndio utatunza. Hiyo ni picha unaionea huko kivuli, lakini picha yake inakuja. Kwa hiyo swali la tatu najiuliza, tunaweza kumaliza na jambo la nne. Unafungua moyo wako, lakini kuna baadhi ya vyumba uvifungui kwanza, unajaribu kumsoma. Ndani ya mwaka mmoja, ni mume wako, ni mke wako, unafungua moyo wako, lakini haufungui wote, with limitation, kwa sababu bado haya maswali hayajajibiwa. Hii ni struggle inafanyika kwa mwaka mzima. Na jambo la nne, kuna baadhi ya vitu bado haupo huru naye, unakuwa huru kuvifanya akiwa hayupo. Ni mumeo, ni mkeo, lakini kuna baadhi ya vitu hauko free ndani ya mwaka mmoja. Hapa nazungumzia mwaka mmoja. You are not 100% free. Kuna vitu ambavyo huwezi kuwa huru sana. Kwa mfano, ndani ya mwaka mmoja, wanandoa, mwanandoa ambaye kaolewa kabla ya mwaka mmoja, akitaka kutoa ile wachafu, unajua ile wachafu, anatoka anaenda kule, tajifanya kama wakati mwingine kapigiwa simu, hata hamna simu, halo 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 halo, ili tu aende pembeni, ndio namuona anaongelea kwa, vipi? Sema sema. Unafikiri zoezi? Kumbe sio zoezi. Kaenda kutoa hewa chafu kule. Mume asisikie kwamba kuna hewa chafu imeenda kutolewa. Mume asisikie, mke asisikie kwamba ha. Mume asiseme yani huyu na urembo wote. Mume asifanye hivi. Hataki hiyo. Ndani ya mwaka mmoja mwanandoa ataficha hiyo. Hewa chafu inaenda kutolewa pembeni. Hawezi kuitolea mbele yake. Lakini believe me, believe me, wanapoendelea kwenye kipindi cha pili hicho nitakachokuja kukizungumzia, ukazugezuge ya nini? Hapo hapo tu. Tena mume mwenyewe anakula, sio kwamba amekaa tu hivi, anakula kabisa. Wewe unajiweka vizuri, unaachia. Mpaka unamsikia analalamika, jamani sasa hii inanigia mambo gani jamani, hivi hamuoni mimi nakula? Naona anamwambia, simbabaishe bwana, kisa cha kujibana bana kwa raha zangu. Mdada wa watu mrembo, ajali kama unakula kwa raha zake anaachia. Why? Sababu ule muda wa struggle umepita, ule muda wa kujiuliza huyu ni nani, ule muda wa kwamba siko huru naye umeshapita. Sasa hivi ana uhuru wote, anaweza akafanya anachokitaka bila hofu. Unajua kwenye hicho kipindi cha mwanzo sio tu hiyo hewa chafu. Kuna mmoja nilikuwa naambiwa, binti huyo alikuwa anawaza sasa anapoingia kwenye ndoa anamuuliza rafiki yake, sasa inakuwaje kwa mfano ikifika wakati nataka kwenda haja kubwa na mume wangu yuko pale, sasa nitafanyaje hapo? Naambia si unaenda. Ha! Yaani ajue kabisa kwamba hivi ndo naingia na kopo. Ha, we uchanga.
Wanasema akikua ataacha. Kwa hiyo ikifika wakati ule wa hichi kipindi kimepita, utaogopa cha mambo ya kubeba kopo. Ndio kwanza utamwambia nisindikize. Kama ni uani huko vyumba vya kupanga huko, sindikize, nishikie kopo ila maji. Wewe tulia hapo. Mimi naendelea huko. Sauti zote zinazotoka huko hujali, wala hajali kwamba unazisikia. Anasubiri muda wake umalize, umpe kopo la maji.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.